Umeanza kwa upande wangu na kwa kuona kwangu, muungano huu wa Tanzania haukuwa na hitilafu tangu tumeuanza, kwa sababu hawa wenzetu walianza muungano huu hawakuanzia kwa tamaa, walianzia kwa maslahi ya watu wao, na hawakutaka wawe wao tu. Nilivyokuwa ninajua, walitaka Kenya ingie, Uganda ingie, almost East Africa iwe moja, kwa sababu hata hiyo Marekani wana 51 state wale. Wakaona hakuna maajabu kwa sisi tukafika huko, unafahamu, tukajiunga Waswahili, tukalinda watu wetu na nchi zetu inavyohitajika. Walikuwa na dhamiri hiyo. Lakini katika kusikia sikia kwangu na kuonaona kwangu katika kuunda huu muungano, Nyerere akamwambia Karume, wewe ndio utakuwa rais wa huu muungano. Karume akamwambia a, sitaki, wewe ndio utakuwa rais wa huu muungano. Tena watu wengine imekuja haya kumezwa muungano na wameza Wazanzibari, sio Wazanzibari hivi. Haya yamekuja baada ya watu kuondoka, sijui nadhani mnalielewa. Vile vichwa vilikuwa vinatengeneza mazingira mazuri havipo. Kwa hivyo sisi tukaanza tena kupakana pakana taka. Lakini mimi ninavyoona muungano haujaharibika, na naweza kusema zaidi zaidi, baada muda mchache uliopita muungano ulidhofisha kidogo Zanzibar, lakini ile dhoofu waliokuwa wameiweka ilikuwa na watu kwa utashi wao tu, ikawa inawakera sana Wazanzibari, kwa sababu Zanzibar ni nchi na kule nchi tunapata misaada kutoka nje. Kwa mfano tu, hasa hapa kulikuwa kuna kasma inaletwa hapa ambao ya kusaidia nchi yetu, lakini kukawa kunapita ukiritimbwa, umefahamu hivyo. Sasa wengine wakawa inawaumiza hiyo, kwa nini sisi hatupewi hiyo kasma yetu hapa? Lakini kukapelekwa vijana, wakawekwa mawaziri kushughulikia hilo jambo, wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, mpaka mwisho, kama mmesisahau, hata huyu rais wetu tulionaye hapa sasa hivi, kijana wetu, kijana mzuri sana, anaendelea na mambo yake mwenyewe, akawekwa kushughulikia habari ya matatizo ya Zanzibari ya muungano, lakini hili limshinda kulikwamua, akaondoka. Nadhani likaa linayumba linayumba linayumba, lakini hakuna kinachokuwa na mwanzo kisiwe na mwisho. Mwenye haki yake Mwenyezi Mungu hata tonye la mwisho ataipata. Kuingia tu Samia madarakani, akasema hapana, kwa sababu naye nalijua wanyamaza Wazanzibari kilio chao, niwape haki yao. Samia namshukuru, mimi namshukuru na namtakia kila la kheri, na namwombea baraka, namwombea afya njema yeye na watu wake wa Tanzania, nikiwa mwanamie pamoja. Wito wangu mimi kutoka kwa Watanzania hasa Wazanzibari, wauenzi, waupende, waunyenyekee nani muungano. Muungano ni kiungo chetu, lakini kiungo chenyewe ni kizuri sana na kimetutoa. Huyo Karume alipokiweka aliona kwamba nawatoa watu wangu taka za kichwa, Umefahamu hivyo? Kimetutoa taka za kichwa, kimetutoa mawazo mabaya, kimetutoa ujinga ujinga, kimetutoa kila mmoja neema yake anaipata, kila mmoja akasafiri duniani kaona watu wanaishi vipi kwa ajili ya muungano.